أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima, na pia tunajua binadamu lazima tupate mitihani ili kuweza kupimwa imani zetu. Yaani Mwenyezi Mungu anatupima hapa, anatusheki sisi. Je, tukoje? Kabla sijaenda katika hili suala mama, nafikiria tukumbuke hali na desturi za kawaida zinavyotokea. Hayo yote tupende kuyajumlisha na yale yanokukuta sasa hivi. Lisikukute tatizo ukaliangalia lile tatizo lako. Na ndio maana tukisomeshwa tunaambiwa vipi? Tunamtizama nani, mwalimu huyu kasema nini, tunavuta kitabu hichi, tunavuta kitabu hichi, tunavuta kitabu hichi. Ni kawaida. Kisha kutoka katika vitabu unaangalia na uhalisia. Ndio maana tukaandia sijui sahaba huyu kafanya nini, mtume huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Kisha zote unaziunganisha ili upate kuweye kujijibu katika swala lilokuweko hapa. Kawaida ya nchi zote, likitokea jambo lolote katika mitandao, yani rusha roho zinakuweko, zama ndizo ama sizo. Sasa wewe unatakiwa vipi uweze kuchanganua? Kama mwenzetu mmoja anasema mpaka TV alifunga kwa yale matangazo. Inawezekana mengine ni kweli, lakini inawezekana mengine si kweli. Lakini wewe hutakiwi usiamini, inawezekana hofu ikakujenga, lakini lazima tumtegemee na nani? Mwenyezi Mungu. Huko ndo tunakatiwa kurudi. Kwa hivyo hizi experience zote tuzijumuishe, akisha tuliangalie hili la kwetu la sasa hivi. Kamisheni ya Wakfu na Mali Amana, kwa sababu ina jukumu hili, baada kuliona hili tangazo ikabidi tuweze kukaa kitako na sisi tujipime, je, tutafanya nini? Na hususan baada ya kushakuona kawaida, yani Waislamu kote wakati wa Ramadhani ndo maskini watu wengi wanajitoa, wanaenda za umra. Siku nyingine mtu anachanga pesa vyake, Ramadhani ndo anaenda. Sasa je, tutafanya nini? Je, tuamue nini au tuangalie nini? Ushauri tumeshapewa. Ya kwanza, yani Wizara Masuul imetupa ushauri mzuri tu, lakini kuna vitu ndani yake vimetutrigger. Mheshimiwa akasema, je, kwa nini Saudi Arabia haijatajwa? Lakini B, kwa nini ikatajwa contact yake ikawekwa? Shona, kuna vitu pia unaweza ukajiuliza kwa sababu gani, ambapo kwa manufaa inawezekana kwa sio kwa manufaa, lakini hivyo navyo tuviangalie. Sasa sisi kwa kuweza kuyajua hayo yote hatujakaa bure. Mheshimiwa kazianza pointi hapa. Kwanza tukaanza kwetu, kama tunavyoambiwa, tukitaka kwenda umra, tukitaka kwenda hija, kubwa katika sheria na desturi zake ni kuangalia usalama. Kwa hivyo tukaangalia, je, hapa kwetu pakoje? Kwetu alhamdulillah, kwa suala la hija la kuweza kuondoka tuko vizuri, lakini kwa sababu hatuondoki kwa gari, tunaondoka kwa ndege, inabidi tushirikiane na nani? Wenzetu wa airline. Kwa hivyo tukawafikia, tukawauliza, je, mnaonaje? Na hususan kwa zile airline ambazo hazijakatisha safari zake za kwenda na kurudi. Wakatuambia kwa sisi tulivyojipanga tunaenda na hatuna wasiwasi. Na kwa sababu hiyo, ikiwa mahujaji wenu hamtowaruhusu, hawatotaka kuenda, sisi kwetu sisi hatutowarejeshea gharama, kwa sababu huyo mtu tutamchukua ni kama nani? Mtu alikuwa hajafika airport, si ndio? Kama hujafika airport ni cancel tu. Yani hao wao watamchukulia ni hiyo. Kwa sababu gani? Sehemu tunataka kutoka na sehemu tunataka kuenda mpaka sasa hivi kwa wao ni nini? Ziko salama. Hatujaishia hapo, kwa sababu hiyo ni transit tulisoma. Ikabidi twende tukaulize wenzetu wale walokuweko kule kuhusiana na ibada, yani kule tulikofika. Je, wanasemaje kuhusiana na vyumba na nini na nini na nini, yale masuala ya kule. Wakati kama wengine walivyoanza kusema, kuna mwingine hapa alhamdulillah kaanza kusema watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa kwetu sisi, yani hapo tunapokwenda ni salama usalimini, na endapo kwa muda huu, kwa sababu tatizo lilokuweko ni huu muda mfupi, na ndio maana kiongozi akasema vipi kwa Madina tunaweza vipi Tukazungumza nao akaturejeshea, kwa sababu tuangalie hata kama mfano sisi mtu akakuletea oda ya kawaida unakuja msitisha leo kwa leo, yani hiyo ni kawaida, utasema vipi? Kwa kuwa wewe itakuwa ni hasara. Kwa hivyo ni shida, seuze ni ndege au niseuze ni hivyo yale makazi. Wakatuambia ikiwa nyie hamjaja pesa haturejeshi. Kwa hivyo hayo majibu hayo tumeshayapata kuwa ndege haturejeshewi na vyumba haturejeshewi. Kwa hivyo hayo majibu tunayo. Ya Maka kwa sababu ni muda kidogo, ya Madina kwa sababu muda kidogo tunaanzia huku, tunaweza kuomba Sheikh Ali kajikomiti yeye huyu. Kwa hivyo kwa pale alhamdulillah kuko vizuri, lakini sasa kawaida ya safari ni kufanya nini? Kwenda na kurudi. Hilo la kurudi hilo ni nini? Hatulijui. Kwa sababu gani? Vile vita hatujui kama vitakuwa extended muda mwingi au vitapungua. Hilo wametuambia wao wenyewe. Kwa hivyo shauri la mwisho sisi tunakupeni, kwa sababu watu wanataka kuenda kwa ibada. Katika ibada zetu za hija hizi tumezigawa katika sehemu hizi mbili. Kuna ile ibada yenyewe ya umra inakofanywa wapi? Na tunafanya na nini? Ziara. Kwa hivyo wakatushauri baada ya kuzungumza sote kwa pamoja, ni vyema tukapunguza siku za kukaa, kwa sababu hicho chengine hatukijui, ni unforeseen, hatujakijua. Kwa hivyo instead ya kuweza kukaa wiki mbili na nusu, wiki mbili, sijui wiki ngapi, punguzeni. Sisi tunaendea ile ibada tu. Ni kama hapa kakangu mmoja akazungumza, yani just ku enjoy kile tulichokitaka, yani kile tunachokitaka tutaendea kile. Sasa tuweze kupunguza ule muda ambao tuliokusudia. Kama tumekusudia kwenda siku 5, kwa nini tusifanye siku 3? Kama tumekusudia kwenda wiki 2, kwa nini tusifanye wiki 1? Ili kwa kuangalia hilo jingine lilokuwa halijaonekana. Sisi baada ya kuzungumza na wenzetu wa ndani pamoja na wenzetu wa nje, hivyo ni vitu ambavyo tumeviona. Lakini la mwisho kabisa, mheshimiwa kalimaliza pamoja na dokta pale kasema ni kuwa ni nini? Ni nafsi. Katika hiyo nafsi, ili tuweze kujiweka vizuri, sisi tutawashauri tu wenye vikundi, ni vyema mtu ambaye atasema mimi siwezi kwenda, kwa sababu kila mtu jamani, tusiwalaumu tukasema huyu imani yake dhaifu jamani. Kila mtu kaumbwa na hali yake na kila mtu anajitambua yeye mwenyewe. Inawezekana structure ukamwona mtu mzima, kumbe maskini anaumwa kila wakati vidonge, uko shamba siku moja asitoke ndani, hivyo vidonge ninavipata wapi? Yaani mwalimu wangu mimi kanisomesha ananiambia hofu na tamaa. Uwe na tamaa lakini uwe na hofu. Kwa hivyo tusimjaji mtu anasema na Bi Madina haendi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata Bi Madina shungilile, yani ndo haendi, anaogopa kufa. No, it's not kuogopa kufa. Ni hali yake mwenyewe, responsibility zake ye mwenyewe atajipima. Kwa ufupi ni hayo tuliyatoa. Kwa hivyo taasisi iwe na maandishi ambaye mtu mwenyewe kakataa, mimi siwendi, sitoweza kuenda. Kwa hivyo anaviacha vile vitu vyote, anavisamehe. Jamani, tunazungumza Wazanzibari kwa kupeana moyo, si Wazanzibari, huo ndio Uislamu. Leo umekosa hii, sadakia kwa Mwenyezi Mungu, utakuja pata kheri baadaye. Utakuja kwenda mara mbili, uende wewe na ndugu yako, baada wewe kwenda peke yako. Kwa hivyo hivi ndo vitu ambavyo tumekusudia kuja kuzungumza na nyinyi baada ya kukaa pamoja kwa ndani na kwa nje. Lakini mpaka sasa hivi wenyewe kama tunavyozungumza na watu wote ni kwamba vipi watu kwa Saudia wanaenda wakirudi na kuko vizuri. Asanteni sana.